Hii ni Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Wakenya sasa watapiga kura Agosti 8 wakati wa uchaguzi mkuu baada ya mswada ulionuia kubadili tarehe ya uchaguzi kushindwa kupita katika bunge la kitaifa Kenya siku ya Jumatano. Hata hivyo, Wakenya wanaelezea hisia mseto kuhusu hatua ya kubadili tarehe, huku mchambuzi wa masuala ya siasa na utawala akisema hoja hiyo ilifeli kutokana na wabunge kutoshawishiwa vilivyo na vile vile kukosa kuwahusisha Wakenya kikamilifu. Hubbah Abdi anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Kila baada ya miaka 5 Wakenya hushiriki zoezi la upigaji kura kwa mujibu wa katiba ya sasa, ikiwa ni tarehe 8 mwezi Agosti, na mara nyingi shughuli za upigaji kura hufanyika katika majengo ya shule. Hata hivyo, uchaguzi kufanyika Agosti unadaiwa kuathiri sana masomo na wengi hukosa kupiga kura kwa kukosa nafasi ya kusafiri hadi mashinani, ikilinganishwa na kama ilivyokuwa awali ambapo zoezi la upigaji kura lilifanyika mwezi Disemba wakati wa likizo ndefu. Ni kufuatia hayo ndipo mswada wa kubadili tarehe ya uchaguzi ukawasilishwa bungeni. Hata hivyo, mswada huo ukafeli baada ya wabunge 187 pekee kuhudhuria kikao tayari kushiriki upigaji kura kuamua hatima yake, ili hali ni wabunge 233 waliohitajika kuwa bungeni na kuiunga mkono. Japo ilifeli, baadhi ya Wakenya wanaunga mkono hatua ya mbunge Chris Wamalwa kuhusu kubadilishwa kwa tarehe ya uchaguzi.
Tukisongesha tarehe ya kupiga kura hadi mwezi wa 12, itapata kama shughuli ya kufanya mtihani na mambo kama hayo yatakuwa yameisha, watoto wako likizoni.
Lakini wengine wanasema hatua hiyo ni ya kibinafsi na wala sio kwa maslahi ya mwananchi wa kawaida.
Ni ubinafsi because wanajua kwamba constitution elections zikisukumwa nyuma wako na miezi kadhaa ambapo watakuwa wanapata mshahara. So that's all about it. Si kwamba ati walikuwa na, because mwananchi wa kawaida yeye hajali kama elections zafanyika August ama December.
Mchanganuzi wa masuala ya utawala na siasa nchini Kenya, Javas Bigambo, anasema ili kubadili tarehe ya uchaguzi ni vyema kwanza wananchi wa kawaida wahusishwe kabla ya uamuzi wowote kutolewa na wabunge.
Na sio suala tu ambalo ni la umuhimu kwa wabunge peke yake, ni suala la umuhimu katika taifa lote la Kenya, kwa sababu suala kama hilo linawahusu Wakenya wote, kwa sababu Wakenya wote ndio huenda katika uchaguzi kuwachagua viongozi ambao wanawataka. Sasa suala hilo haliwezi anza na kukomea bungeni. Ni suala ambalo linaanza, mjadala huo hata kama umeanzishwa na wanasiasa wenyewe katika bunge, ni suala ambalo inafaa wananchi wa Kenya waweze kujumuishwa katika kujadili na kufanya uamuzi.
Tangu kupitishwa kwa katiba ya sasa miaka 8 iliyopita, ni wazi kuwa tarehe ya uchaguzi itasalia Agosti 8 kila baada ya miaka 5 baada ya uchaguzi kufanyika hapa nchini Kenya, baada ya mswada huo kudunda katika bunge la kitaifa hapa nchini Kenya iliyonuia kubadili tarehe ya uchaguzi hadi mwezi Disemba. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.